Ile ya Ya Saduni ile ya mkono kwamba kama sio kabisa penalty.
Ya Saduni. Yes, Kwanza inabidi watu waelewe eneo la mkono, inabidi watu waelewe vizuri ni kuanzia hapa, yaani ukizungumzia mtu kashika ni kuanzia hapa kushuka chini. Lakini hapa kuja juu sio eneo la kwenye, ukiona mtu mpira umemgonga hapa hajashika bado, lakini ukimgonga kutoka hapa kuja huku ndio inaonekana ameshika. Lakini kwa Saaduni mpira ulimgonga huku, kwa hujamgonga huku.
Mi naamini wanakutazama vizuri hapo.
Yes, wanatazama vizuri.
Mashabiki najua.
Huu ni mkono, si ndio?
Yes, yeah.
Kuanzia hapa kushuka huku sio eneo ambalo mpira unatakiwa ufike. Yaani ukiguswa kuanzia hapa kushuka huku ni kama kwenye eneo la box ni penalty.
Penalty.
Kama eneo lingine ni foul, lakini kutoka hapa kuja huku ni eneo pia unaweza kusema ni mojawapo kati ya maeneo ambayo mpira ukikugonga sio foul wala sio penalty. Kwa hiyo inabidi watu waelewe, na wakiangalia ile tukio la Saaduni, mpira hujagonga kwenye eneo hili, umegonga kwenye eneo hili.
Sio penalty.
Kwa hiyo ile ni sio penalty, lakini kwenye ile ya Libasse Gueye ni clear penalty.
Clear penalty.
Yeah.
Kwa hiyo Simba, na nimeona mmoja ya viongozi wa Simba Rweyemamu amesema kuna siku watu watatoka uwanjani. Ile kauli ina maana gani? Kwamba kuna siku watu hawatatoka uwanjani.
Ni tempo tu ya mchezo, kwa sababu na wao pia kuna baadhi ya matukio ambayo refari msaidizi alikuwa anaweka offside, lakini matukio ambayo sio offside.
Tempo
Azam FC nao wasemaje? Kwa sababu sio waliofaidika ni Azam pia, hata Simba nao wamefaidika. Matukio mawili ya Idi Nado, lazima ni amenyoosha kibendera wakati sio offside. Kwa hiyo timu zote mbili pia zimenufaika kwenye matukio ya marefari.
Sawa.